Nichukue fursa hii kuwapa busara au hekima ifuatayo ambavyo ni vidonge 10. Nataka niwape vidonge 10 vya kwenda navyo. Kidonge cha kwanza, mche Mungu. Mche Mungu. Na maandiko matakatifu yanatuambia hivi: kumcha Mungu ni mwanzo wa maarifa, mwanzo wa hekima, ni ukamilifu wa maarifa. Soma kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya kwanza aya 14 na 16. Maandiko matakatifu yanaenda kusema haya kuhusu hiki kidonge: ukitaka maarifa zishike amri, maana kumcha Mungu ni maarifa na nidhamu, nayopendezwa na uaminifu na upole. Soma kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya kwanza aya 26 na 27. Mzee mwingine kuhusu hiki kidogo amesema saa 2 mbele ya Mungu ni bora zaidi kuliko saa 4 za kutazama video, TV au mpira. Mwingine akasema kila juma tenga siku moja umwabudu Mungu. Kila siku tenga saa moja umwabudu Mungu. Kila saa tenga dakika moja umwabudu Mungu. Na unapofanya hivyo, Mungu atabariki mambo yako, shughuli zako, maisha yako. Kidonge cha pili, usipuuzie madogo. Usipuuzie madogo. Kwanza kwenye kuvaa nguo za heshima, usafi, kunawa, madogo, maneno anayozungumza, usidharau hayo. Maandiko matakatifu nasema anayepuuzia au anayepuuza madogo ataanguka kidogo kidogo. Anayepuuza madogo ataanguka kidogo kidogo. Soma kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura 19 aya kwanza. Na wahenga wetu amesema, mdharau mwiba mguu huota tende. Na hii inanikumbusha mtu mmoja aliyedharau kwa kitu kadogo. Huyu tunamsikia kwenye kisa hiki. Mgonjwa mmoja aliyelazwa hospitalini alitembelewa na ndugu zake, kikundi cha ndugu zake wakaenda kumtembelea ndugu yao. Huyo mgonjwa alikuwa anapumulia kwenye mashine ya oksijeni na hivyo hakuweza kuongea. Wakati wakiwa pembezoni mwa kitanda, mgonjwa huyo alichukua kalamu na kipande cha karatasi akaandika ujumbe na kumpatia mmoja wa ndugu hao, ambaye mara tu baada ya kukipokea kipande cha karatasi alikiweka mfukoni bila kukisoma, huku akiendelea kuchati na kuzungumza mazungumzo, mambo poa, hey. Baada ya dakika chache mgonjwa alifariki dunia. Ndugu yule aliingiza mkono mfukoni mwake ili kujua marehemu aliandika ujumbe gani.
Wajua aliandika nini? Wajua kilichotokea? Kwa masikitiko makubwa, ujumbe ule ulisomeka hivi, na unukuu: tafadhali sogea pembeni kidogo, umekanyaga mpira wa oksijeni, siwezi kupumua tena, unaniua. Mwisho wa ujumbe. Jiulize, je, unaahirisha kumfikishia mtu barua yake au hela yake au dawa yake baadaye? Je, unaahirisha kusoma meseji? Unaahirisha kusoma Biblia, meseji takatifu za Biblia? Je, unapuuza kupokea simu kwa sababu anayekupigia tayari unamjua? Je, unaahirisha kusali, kupokea sakramenti ya kitubio? Unaahirisha kuingia chini ya marudi, kusali misa, kuhudhuria misa na kukomunika? Usipuuze mambo madogo madogo, mambo mengi madogo wewe unajua mwenyewe ambayo yatakufanya uanguke. Kidonge cha tatu, mtaji wa kijana ni nguvu zake mwenyewe, bila jasho upati. Kidonge hicho kizingatie sana, nguvu zako. Ungali kijana, tumia nguvu zako kutenda mema mengi. Tenda mema mengi kwa kutumia nguvu zako. Baadaye utayakumbuka zaidi, utayakumbuka na yatakupa faraja uzeeni unapoacha kumbukumbu. Na usipite duniani kama mshale unavyopita angani bila kuacha alama. Mwige konokono anapopita naacha alama, njia unaiona kwamba konokono amepita hapa. Na wewe acha kumbukumbu kila mazingira unayokwenda, na daima unapoenda kwenye mazingira fulani uyaache yameboreka kuliko ulivyoyakuta. Usiache umeyachafua. Kwa mfano, unaacha mazingira, unakuta mazingira ni safi kama ulivyoyakuta yako safi, naacha mlidondosha vikaratasi vya vocha, umedondosha machupa ya soda, maji, makaratasi, unajiondokea. Unakodi ukumbi sawa, umekodi, umelipa hela, umekuta umepambwa vizuri, wewe unaacha umechafua. Acha mazingira yakiwa yameboreka. Kama umeenda kuishi pale, basi angalia mazingira umeyaboresha. Kama kuna ua, acha umeongeza ua au ongeza ua walau. Panda mti, boresha, acha kumbukumbu. Au panda mwembe, au panda mpapai, acha kumbukumbu, boresha mazingira. Fanya mambo ya mazuri. Na zaidi, unapokuwa kwenye mazingira hayo, usichukie kazi ngumu au kazi ya shambani iliyopangwa na Mungu mkuu, na usijiunge na genge la wenye dhambi. Kumbuka kuwa adhabu haitakukawia. Soma kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 7 aya 15 na 16. Pia uwe na kazi zaidi ya moja. Nakuta vijana au baadhi ya vijana wana kazi moja tu, akisha chagua kazi ya umachinga ni hiyo hiyo asubuhi mpaka jioni, anazunguka na duka. Akishachagua kazi ya bodaboda ni hiyo hiyo asubuhi mpaka jioni. Akisha tambua kazi ya mama nitilie ni hiyo hiyo, habadilishi. Uwe na mchanganyiko, pilau ya kazi, au tuseme uwe na ndoana nyingi. Usiende ziwani au baharini na ndoana moja. Nenda na ndoana nyingi, nyavu nyingi, usiwe na wavu mmoja. Hali kadhalika na kwa kazi, uwe na vitega uchumi vingi na zaidi vya kupatia chakula. Tanguliza chakula ule ushibe, usitangulize pesa. Kusudi unapotanguliza pesa, kwa mfano ya machinga, unatafuta pesa, wateja wakikosekana kununua hivyo bidhaa zako, basi urudi nyumbani, unajua kwamba umeacha umelima shamba, umeacha bustani, chakula utakikuta, walau muhogo au kiazi au hindi au maragi au mchicha, basi kitao punda, sema ni kijana fulani. Furahia hizo. Mashamba makubwa ya nafaka, kwa siku hizi mahindi, maragi na mazao mbalimbali. Mashamba makubwa ya mibuni, miavocado, migomba, miti. Uwe na mazizi kama ni kufuga, mazizi makubwa. Kama ni mfugaji, sio tu ng'ombe tuwili tutatu, wala kijana uwe na ng'ombe 10, mbuzi 30, changanya mazizi yao mengi na kuku, vyote ni mali yako. Tumia nguvu, na siku utaona inapepea, na uchovu wako utakuwa unakuletea faraja. Kama ni kufungua viwanda vile vile, fungua viwanda vikubwa vikubwa, tumia nguvu zako za ujana, na Mungu amekujalia akili safi. Fanya mambo makubwa ukiwa bado kijana. Jenga mashule kama uwezi, basi jenga chekechea pale kijiji mwako, jenga mahospitali makubwa. Anasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Unapotumia nguvu na akili, Mungu anazibariki. Sio lazima kila kitu kitegemee fedha. Ukipata fedha hiyo isimamie vizuri na itumike vizuri kwa vile vitu ambavyo haviko kwenye nguvu zako, basi usiwe na kazi moja. Na zaidi, kijana, lenga kuwa na ardhi, kuwa na ardhi. Usitegemee tu ya urithi. Nasubiri baba yako afe, aje akumegee kipande, na pengine akumegee kipande kinacholingana kiganja chako, uanze kugombana. Tumia nguvu zako kutafuta ardhi, ulime, usitegemee mambo ya urithi. Tumia nguvu zako na wewe jivunie cha kwako. Ukikosa kwenye urithi, lakini na wewe utakuwa na cha kwako. Kwa hiyo kisha pata ardhi, jenga nyumba imara, jiko imara, choo safi, ghala ya nafaka. Mtu akifika juu kwamba ni kwa fulani, na inakuletea heshima. Kwa hiyo zingatia hilo, huo mtaji wako wa nguvu utumia mapema. Kidonge cha nne, ujana ni umri wa kupanda, ni umri wa kuwekeza. Biblia inasema, na nukuu, msidanganyike, Mungu afanyiwi dhihaka, alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Apandaye katika tamaa za kidunia atavuna humo uharibifu, lakini akipanda katika Roho atavuna kutoka kwa Roho uhai wa milele. Basi tusitoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Mwisho wa kunukuu kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 6 aya 7 hadi 9. Kwa hiyo kijana, Furaha yako ya mwisho iwe katika Mungu tu, wala isiwe kwenye pombe, wanawake, wanaume, pesa, starehe au burudani. Furaha katika maeneo hayo ni ya muda na ni hatari kwa mustakabali wako, kwa future yako mwenyewe. Kumbuka, mtu huvuna alichopanda mwenyewe, na Biblia inauliza kama ukuokota chochote cha funzo ulipokuwa kijana, utawezaje basi kupata chochote katika uzee wako? Soma kitabu cha Hekima ya Bibi Sira sura 25 aya 3. Kidonge cha tano, tawala muda wako. Tawala muda wako. Thamini zawadi ya muda. Wewe ni dereva wa muda wako, wa maisha yako. Binadamu wote tumepewa kwa usawa, bila upendeleo. Mimi, wewe, mtoto, kijana, mgonjwa, tajiri, maskini, bila upendeleo tunapewa zawadi ya masaa 24 kila siku. Zawadi ya masaa 24 kila siku. Wengi wetu tunaishi kana kwamba tuna muda wa kutosha, muda upo, tuna muda mwingi usio na kipimo. Wengine wanaona ni muda wa umilele kuweza kufanya mambo yote tuliyoazimia kufanya bila kuzingatia kuwa muda unayoyoma, unasepa kama mchanga kiganjani. Hivyo tunaahirisha mambo muhimu na kushughulikia dharura tu na ambazo pengine hazituhusu, zinahusu maendeleo ya wengine. Tunasahau za kwetu. Napoleon aliwaambia vijana wake, muda unaochezea ni fursa ya kuwa balaa baadaye. Basi kusudi usichezee muda, andika malengo yako kwenye karatasi. Andika malengo yako, mipango yako, mikakati yako, iandike kwenye karatasi yako. Wengine wanafanya hivyo mwanzoni mwa mwaka, wanajiwekea malengo, wanaandika. Ni jambo zuri. Kisha andika ratiba ya utekelezaji, ratiba ya utekelezaji, na zaidi ratiba ya utekelezaji ya kila siku utakayofanya. Wahenga wetu wamesema kwenda kulala mapema na kuamka mapema humpa mtu afya, hekima na utajiri. Lakini vijana wengi wanafukuta usingizi, hawajui thamani ya usingizi. Wana magodoro safi na vitanda safi, havitumii. Naona wanazubazubaa gizani kama popo. Asubuhi hawana nguvu ya kufanya kazi, wamelala tu, wasome shinda tu, wanazunguka zunguka, sio kwenye mambo gani, wao ndio wanajua, makelele tu, miziki, eh? Jali afya zenu vijana, kupumzika mnaweza kuona ni kitu cha ziada au ni kitu kidogo. Usipopumzika vizuri unaathiri afya yako, ikiwepo afya ya akili. Kama hujapumzika vizuri, huwezi kufikiri vizuri. Kwa hiyo Kabla ya kwenda kulala, daima ulale umeandika utafanya nini kesho, na muda mzuri wa kulala saa 4 uwe kitandani, ulale umeandika kwenye karatasi shughuli utakazofanya kesho yake, na kuamka ni saa 11 alfajiri. Unaanza kupiga mswaki, si kufanya usafi, kusali sala zako, kunywa chai asubuhi, na unywe chai nzito asubuhi, usinywe chai rejareja. Kama inawezekana songa ugali. Na daima nilimpata mchapakazi mmoja akanipa ratiba yake ya kazi. Na unapopanga ratiba yako hiyo na mipango yako, mpelekee padri aisome, akushauri, aibariki, isibaki yako binafsi. Wanasema wale wanaoandika mipango yao kwenye karatasi ikaweza kusomeka na akawa narudia rudia, ndio wamefanikiwa. Lakini wale wanaobaki na mipango yao kichwani ndio anajua tu kufanikiwa kwao huwa ni hivi hivi. Andika mipango yako hiyo ya kila siku na uiombee kusudi Mungu aibariki. Hilo ni jambo la msingi. Asubuhi kula sawasawa, mlo kama mtu anayeenda machungani, anaenda kushinda kule. Kwa hiyo unapoanza kazi, kama ni ajembe saa 12 ni kuinama bila kuinuka. Saa 6 umeinama, 7, 8, 9, 10, 11 ndio nageuka nyuma kuangalia kazi niliyofanya. Nimefanya mimi mwenyewe kazi, najishangaa. Kwa hiyo tawala muda wako na upangile vizuri. Kidonge cha sita, acha wivu na hasira. Acha wivu na hasira. Maandiko matakatifu yanasema haya: furaha ya moyo ni uhai wa mtu, furaha ndiyo inayompa maisha marefu. Wivu na hasira hufupisha maisha. Mahangaiko humfanya mtu azeeke upesi. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Hekima Yoshua bin Sira sura 30 ya 22 na 24. Na mara nyingi wivu na hasira vinatokana na kujilinganisha na mwenzako. Unapoanza kujilinganisha na mwenzako, hapo ndio wivu unaanza. Lakini kila mmoja na upime vizuri mwenendo wake mwenyewe. Ukiwa mwema, basi anaweza kuona fahari juu ya alichofanya bila kuwa na sababu ya kujilinganisha na mtu mwingine, maana kila mmoja anao mzigo wake mwenyewe wa kubeba. Mwisho wa kunukuu kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura 6 aya 4 na ya 5. Na kijana mwenye heri anayeitwa Carlo Acutis alifariki akiwa na miaka 15. Huyu alitumia mitandao na kompyuta kutangaza sifa na miujiza mbalimbali inayofanyika kupitia Ekaristi Takatifu, kuwatangazia ulimwengu kupitia mitandao, akienzi Ekaristi Takatifu, na alitangazwa mwenye heri juzi juzi. Huyu alikuwa na msemo huu: we are born originals, we die photocopies. We are born originals, we die photocopies. Tafsiri yake mara nyingi inanishinda. Tunaweza kusema tumezaliwa jinsi Mungu alivyotuumba, lakini tunakufa tukiwa vivuli. Tunakufa tukiwa vivuli au waigizaji. Kwa maneno mengine, Tumezaliwa na karama zetu na vipaji vyetu, lakini tunakufa tukiigiza vipaji vya wengine ambavyo pengine tunashindwa. Mtu mwingine alisema kila mtu anazaliwa akiwa na swali lake, lakini tunakufa tukijibu maswali ya wengine. Kwa hiyo basi tuache wivu na hasira ambavyo vinatuingiza kufanya mambo ambayo hatutakiwi kufanya na tukashindwa kabisa maisha. Kidonge cha saba, usikubali kudharauliwa. Hapa Biblia inasema mtu asikudharau kwa kuwa wewe ni kijana, bali uwe mfano mwema kwa waamini wote, kwa maneno yako, kwa mwenendo wako, katika upendo, imani na usafi. Mwisho kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya 12. Kidonge cha nane, hangaisha mwili wako. Hangaisha mwili wako, tumikisha mwili wako, utumikishe, usihurumie. Mwili kuhangaishwa, kutumikishwa ni lazima. Mwili unaokalishwa bure kwenye makochi, kwenye vijiwe, unaweza kuwa sebule ya magonjwa. Basi uhangaishe mwili wako kwa kazi na mazoezi. Kidonge cha tisa, usipuuzie hatari. Vijana mnaweza kudhibiti hatari. Kama unaona nyumba yako au jumuiya yako inanyemelewa na hatari, usikae kula ugali tu. Fanya bidii hata ya kubweka kama mbwa, ili hatari ile ikiepukwa uwe imetoa mchango. La hatari ile haikuepukwa, wala ujulikane ulipiga kelele ulipoiona. Kidonge cha mwisho, uaminifu ni mtaji. Uaminifu ni mtaji. Biblia inasema na nukuu, maana ukitenda vitu kwa uaminifu utafanikiwa katika mambo yako yote. Mwisho kunukuu kutoka kitabu cha Tobiti sura ya 4 aya 6. Wengi wanashindwa kufanikiwa sababu ya kukosa uaminifu. Uaminifu katika mambo madogo, mapesa, vitu, mali waliokuwekeza. Uaminifu na kuirudisha ikiwa salama. Uaminifu ni kitu cha msingi. Uaminifu kwa mikataba mnayokuwa mnawekeana na kusaini, kutekeleza vizuri. Uaminifu kwa ahadi za ubatizo. Uaminifu kwa maagano ya ndoa. Uaminifu kwa nadhiri za utawa, viapo vya useja na kadhalika. Tunapokuwa waaminifu, Mungu anabariki shughuli zetu. Tuache udanganyifu, tuache ufisadi, tuache wizi na mambo mengine. Ndio maana Bwana Yesu anasema kwamba tunapokuwa waaminifu atatuwezesha tuweze kusikia maneno haya ya kutukaribisha huko mbinguni, akisema, vema mtumishi mwema na mwaminifu, njoo ufurahi pamoja na Bwana wako. Soma Injili Mathayo sura 25 aya 21 hadi 23. Tumsifu Yesu Kristo.